Alisoma haya ndogo ine inasema msitoke Yerusalemu kabla mjapokea hiyo Roho Mtakatifu, kwa sababu iko na nguvu. Hii mwaka tutakuwa na nguvu na amani katika maisha yetu. Hiyo nguvu iko. Bwana asifiwe. Makanisa zingine wanasema it's the year of favor, lakini favor on what? Bwana asifiwe. It's the year of harvesting, year of kubarikiwa. Lakini jambo muhimu katika maisha ni kukuwa na amani na nguvu ya kufanya chochote unataka. Kwa hivyo tumebarikiwa na hilo somo la asubuhi ya kwamba hiyo nguvu tuko nayo. Wenzangu, uko na nguvu, tulipewa na tumewachiwa nguvu ya kueneza injili ya Bwana. Usiogope utaongea nini. Mungu anamwambia Musa, we nenda, usijali chenye utasema mbele ya Farao, mimi mwenyewe nitakuwa na wewe. Bwana asifiwe. Usiogope hata kutoa ushuhuda, kwa sababu ni Mungu amekupatia nguvu. Bwana asifiwe. Nguvu tuko nayo. Asante mtumishi wa Mungu kuongea kuhusu nguvu inayotokana na Roho Mtakatifu, tuko nayo. Hata hiyo nguvu inatakikana kwa kanisa. Tukisoma katika hiyo tu Matendo ya Mitume chapter 2 from verse 42, kanisa la zamani walikuwa wanakaa pamoja wakiomba, wakimega mkate, wakipendana, wanahudumu, wanasikia mafundisho kutoka kwa watume. Bwana asifiwe. I thank Peace Gospel Ministry, Amani Fellowship Church. Hapa tumewekwa katika msingi ya kibibilia. Bwana asifiwe. Mimi sipendangi sarakasi ya kudanganya watu. Soma Biblia, elewa Biblia na uwe na msimamo na utembee katika ukweli. Bwana asifiwe. Tembea katika ukweli, kile unaelewa. Mtu asikudanganye ya kwamba yeye ndiye anaponya. Kama Petro mwenyewe alisema hii nguvu imetoka kwa Yesu. Bwana asifiwe. Where do you get that permission to cheat people that I can heal, I can bless? No. Read your Bible, especially Acts of Apostles, Matendo ya Mitume, chapter 1 up to chapter 4. Read it. Petro said, after healing, that this power is from Jesus Christ. Hii jiwe la pembeni mlikataa, ndio inafanya hii kazi. That power we have it in our families. In whatever you do, whatever you want, you have the power to confess and God will give you. Just be prayerful. Last time I said, walk in righteousness. Tembea katika njia za haki. Mwenye haki haogopi, atatembea na ujasiri. Bwana asifiwe. But we lack peace because you are not walking right with God. Bwana asifiwe. You are ashamed of yourself because everything iko kwa giza na huna amani. Wataniona, watasema hivi. But the confidence which Petro and Johanna had to speak to people, that truth they spoke, they had the confidence to speak it, and it was truth. Nobody could go against it. Bwana asifiwe. And they had peace when they were preaching, because they were preaching the truth. Bwana asifiwe. Katika maisha yako ukisimama na ukweli na unatembea katika njia za haki, utakuwa na amani katika maisha yako, utaogopa chochote. Kwa hivyo siku ya leo Mungu amenena na mtumishi wake ameongea juu ya nguvu. Mimi nitaongea juu ya amani. Power and peace. I want to tell you something about peace.
We live in a world whereby tumechanganyikiwa. Ukiona watu wa siasa wamechanganyikiwa. Ukienda kanisani watu wamechanganyikiwa. Hawajui kanisa gani inastahili, mchungaji gani anastahili aitwe baba, hawajui. Ukiingia katika familia kuna changamoto. Ukiingia katika barabara unakutana na kila mtu amechanganyikiwa. Magawanyiko wa kifamilia, hata kwa serikali kuna magawanyiko. Kwa hivyo siku ya leo Yesu anapoongea akiwa mlimani, ile mafundisho yake ya kwanza kuhubiri kwake akiwa milimani, alikuwa anasema jambo moja ya kwamba baraka, baraka, blessings, blessings. It's not on power. Bwana asifiwe. Haionekani kwa mwili, haionekani vile umekaa, vile unaishi, how happy you are. Some people are happy but they hide it. Bwana asifiwe. Mpaka unashangaa, I saw him, I saw her in the evening. He was very happy. Are you sure it is my sister fulani, it's my brother fulani who has done that? No, it is not seen on the face. The blessings of God is in the peace in the heart. Bwana asifiwe. You cannot say hawana mgomo, hawana utofautiana na katika familia. They have no difference. There is no conflict. You cannot say that's peace. No. Today in this service, God is speaking to us through Jesus Christ himself about the kingdom of God. In Matthew chapter 5 from verse 9, I want us to read that book. That's the book we want to focus on. What is Jesus telling us about peace? And the church of God today is promising us that this year is the year of power of God and the peace of God with those who are worshiping God. Bwana asifiwe. Hii ndio mwaka tutafurahia amani ya Bwana na tutafurahia nguvu zake ikifanya kazi katika maisha yetu, katika familia zetu. Hata Yesu mwenyewe ameongea kuhusu hiyo katika kuhubiri kwake ya kwanza, akasema, blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Wapatanishi, wapatanishi. Thank you my elder. Uliongea ukisema ya kwamba utapeana aje kile huna, kile huna. If you don't have Jesus, how will you give people Jesus? If you don't have peace, how will you share that peace with others? Ndiposa Yesu anasema ya kwamba peacemakers, blessed are the peacemakers. Tengeneza amani. Bwana asifiwe. Start with yourself. Have something in your bag, in your pocket that you can share. Peace starts with you. It starts with you. Don't demand it from neighbors. I want peace. Give me peace. What are you giving? Bwana asifiwe. Changamoto kwa Wakristo siku ya leo. Unapodai wengine wakupatie amani, wewe unawapea nini? Hebu jiulize. Kwa hivyo nitaanza na ile ya kwanza inaitwa heri, heri, blessed, heri, blessed. Inamaanisha ya kwamba sio ati uko na mali, you You are sitting peacefully, hakuna kelele, hakuna watu wanakusumbua. La, blessed means umepata favor from God. Bwana asifiwe. Everything is the favor of the Lord walking with you. The favor of the Lord was with Esther. The favor of the Lord was with Daniel. The favor of the Lord. Kila mahali kuna changamoto, inamaanisha kuna amani. Mungu anamtembeza kwa kila changamoto. Bwana asifiwe. Last time I said, you cannot say you have peace. You can, before you die, mwenye amekufa ndio ako na amani. Bwana asifiwe. Hata watu wakidanganya kwa matanga yake ametulia tu. Huyu mtu alinikopa pesa, huyu mtu nilimsaidia sana. Ha? Huyu mtu amelala, alikuwa rafiki yangu, lakini ametulia tu. Lakini binadamu mwenye ako na mdomo na macho na bado anatembea katika hii dunia, huwezi sema ati umefika mwisho. La, utakuwa umedanganya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika hiyo hali ya changamoto ya dunia, amani iko na wale ambao Yesu anawataja blessed, wenye wako na favor ya Mungu, vile mtumishi wa Mungu alisema, inaandamana pamoja nao popote waendapo. Bwana asifiwe. So if you consider yourself blessed, then you have Jesus in you. And Yesu mwenyewe amesema blessed is not being in happiness, but divine approval. Unatembea katika utakatifu. Bwana asifiwe. Kila mahali watu wanakuona kama mtakatifu. Chenye unafanya ni utakatifu. Unabariki tu watu. Wewe uko na amani. Hakuna mtu anakulilia, hakuna mtu anakudai. Wewe unapenda kila mtu. Bwana asifiwe. Huna chuki na mtu. Blessed. If you want to be blessed, walk in divine provision of God. Bwana asifiwe. Na ufunikwe na utukufu la Mungu popote unaenda. Changamoto ikikuja, wewe ni mshindi katika kila hali. Blessed are the peacemakers. Hapo ndio iko changamoto. Peacemakers. Peacemakers. Hapo nimesema ya kwamba wapatanishi, wapatanishi. Mara ngapi umejaribu kuwapatanisha watu? Peacemakers. Sio wenye wanatarajia give me peace, unipatie amani. Nani atakupatia? Wakristo wenye wanataka kubarikiwa, wenye wanataka kutembea na Mungu mwaka huu, waone amani ya Mungu, waone nguvu ya Mungu ikifanya kazi katika maisha yao, lazima wawe wapatanishi katika hii dunia. Dunia imejaa changamoto. Nimeongea kuhusu changamoto katika serikali, katika manyumba, lakini wenye wameokoka, they have to be peacemakers. Tengeneza, uwe mpatanishi mahali kuna shida. Create peace. Not that you expect. Not peace lovers. Mi napenda amani. Hata watu wanapigana, wewe unapenda amani. La, hujajenga ufalme wa mbingu. You are not building the kingdom. Ati umetulia hivi, maji imechafuka, plot imechafuka, boma imechafuka, wewe unasema wacha nijifungie kwangu, I like peace. No, if you are saved and you want peace, make peace. Kuna radio Jambo inasemaje? Ina upatanisho amna? Patanisho, Bwana asifiwe. Hiyo ndio mnapenda patanisho. Si mnasikia vile wanapatanisha watu, wanawaunganisha, wanaongea, vitu zinatulia. Lakini hii mwaka, if you want to have peace, mahali unakaa, mahali unaishi, kama Chafuka. Wewe uwe unawakilisha Yesu katika hiyo hali. Tengeneza amani hapo, ita hawa kwa kikao, ongea nao. Wewe ndio mwakilishi wa Yesu katika hiyo hali. Bwana asifiwe. Na wewe pia you will enjoy peace. If you ask mothers here, how can you sleep and your daughter-in-law has a problem or your son has a problem? Ama tuseme tu mtoto yako ako na shida na bwana yake, how will you sleep? Recho yangu ako na shida, alali, ananipigia saa 8, ni sitalala. Bwana asifiwe. So kama umeokoka and you want peace today in this service, wake up, make peace in that house, then you come back and sleep mpaka saa 3. Utakaposimama useme I want peace, sitaki kuingilia, wacha waongee. My friend, Bwana asifiwe, utakuwa na amani. And this year we are saying it's a year of peace. Church members, let us be peacemakers. Bwana asifiwe. Usifunge masikio. Wengine wanalala njaa, unasema I don't care. Wengine wanapigana, I don't care. Not peacekeepers. I want my peace. Peacekeeping. No. But peacemakers. Make peace. Those who can pursue peace. Tafuta mpaka mwisho, usichoke. Tafuta. The last word in that verse. They'll be called sons of God. Sons of God. Hapa sitaki kukawia sana. Mzee ameongea kuhusu hiyo neno. Sons of God. Represent God where there is no peace. Wakilisha Yesu, uwe mfano wa Yesu mahali kumekosekana amani. Bwana asifiwe. The church is called Amani, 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 Amani Fellowship Church. Now how do we go out? Tukikanyaga nje, mfano gani tunaonyesha nje? Mfano gani? Ni mfano wa Yesu. Hebu mtu asome the book of, is it Isaiah chapter 5? Romans chapter 5 verse 1. Sons of God, they enjoy peace because they are representatives of Christ. Christ is peace, and we have to be peacemakers. Bwana asifiwe. Mtu asome.
Says, therefore, since we have been justified through faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ.
We have peace through our Lord Jesus Christ. Bwana asifiwe. If you want peace, give peace. Endelea. Endelea kidogo.
Through whom we have gained access by faith.
We are going to access.
Through whom we have gained access by faith into this grace in which now we stand, and we rejoice in the hope of the glory of God.
Amen. If you hope to get peace this year, ufanane na Yesu. Bwana asifiwe. Mahali kuna shida, unaleta upatanisho. Wacha niwapatie mfano moja kati ya Ibrahimu na Hagar, mfanyikazi wa nyumba. Ibrahimu hakuwa na amani, ingawa Mungu katika chapter 12 Genesis, Mungu anasema utakuwa baba ya watu wengi, lakini bado hakuwa na amani. Akasema Eliezer wa Damascus ndio atachukua mali yangu. Hakuwa na amani, na akarudi kwa nyumba akaweka kikao na bibi yake Sarai, Akasema lazima hii watoto watatokea kupitia huyu Hagar. Bwana asifiwe. Akachukua Hagar, akazaa naye mtoto. Hagar naye vita ikaanza, mama akatoroka aende. Peace, no peace, no peace. We have to walk with God na tusikie sauti ya Mungu. Hagar alienda zake, jambo la kuhuzunika, akarudi tena katika hiyo boma na akazaa mtoto Ismail. Vita bado iko, Ibrahim hana amani, akasema Zara, handle it, handle it. Zara akafukuza mama na mtoto unafukuza. Bwana asifiwe. Ndiposa nasema mada yangu ya siku ya leo, justice without peace. Justice, no justice, no peace. No justice, no peace. Kama hakuna haki, hakuna amani. Ibrahim alikosa amani kwa sababu amefukuza mama na mtoto na wakaungana na bibi yake. Lakini cha kufurahisha, ukiendelea mbele mpaka chapter 17 verse 20, Ibrahim alipotembelewa na Mungu kwa mara ya pili akasema, nimeona Mungu unanibariki bariki kupitia Ismaili. Kwanza bariki Ismaili. Kwa hivyo siku ya leo, when you want peace, pray for your enemies. Make peace with your enemies first. First. Andika hiyo chini, utaona ukweli iliyofanya Ibrahim sasa afurahie na awe na amani. Genesis chapter 17 verse 20. Akasema, wapi Ismail? Mungu najua utanibariki kupitia Ismaeli. Kwa hivyo sina shida na Eliazar sasa. This is my blood. Bwana asifiwe. Na Mungu akaanza kuongea. Roho inapofunguka, unapoleta amani, hapo ndio utapata amani. Bwana asifiwe. Church, when Ibrahim blessed Ishmael and he prayed for him so that God can bless him, God said, Ishmael, watu wako watakuwa wengi sana na you will bear fruits, matunda zako kila mahali, and you have seen them, the Muslims, how fast are they growing? Na biashara, they bear fruits. Then he's telling Abraham, no, there is Isaka coming. Isaka is coming. When we make peace, God can come close to us and start bringing peace in our life. But the moment wewe unataka amani, unafukuza mama na watoto, unamwambia bibi yako deal with it, huyo house girl aende, kaende, kaende, Mungu hatafurahia. Hata hiyo peace utapata. Wacha niwachie hapo juu ya muda, utasoma wewe mwenyewe. Nikienda kwa undani katika mambo ya Biblia, Mungu mwenyewe alianza na amani. Wakati Kain na Abel walikuwa wanakosana, Mungu was the peacemaker. Bwana asifiwe. Wangapi wamesoma hapo? Kain na Abel, nani alifika hapo ya kwanza? Akauliza, where is your brother? Where is your brother? It means God wants peace. Bwana asifiwe. No justice, no peace. Unajua, Kain alikuwa nafikiri sorting his brother out without justice is something so easy. Atabaki na amani na alipata amani. Na wewe mwenye unaweka chuki kwa roho utapata amani? Let us be sincere. Church, hello. Hello. Unapokosana na mwenzako na unasema I need peace, let me kick him out. Bwana asifiwe.
You are not creating peace. Ati I want to sit and be peaceful. Utakaa na amani. Make peace. Blessed are the peacemakers. I'm not saying I want to give you peace. I'm saying today in this service, make peace. Don't ask of peace. Make peace. Bwana asifiwe. God had to intervene. The second person is Jesus Christ. Hakuwa anafundisha tu mambo ya peace, peace. Kati wa Jews na Gentiles. Jews and the Gentiles. Wayunani walisema hii wokovu ni yetu, it's ours. We are the people blessed. We are the Hebrews. Hawa hawatoki katika hii familia. Lakini kukuja kwake Yesu ilileta wenye hawakufaa wakaunganishwa na wenye wanafaa na amani ikapatikana. Bwana asifiwe. Nitawapatia mfano mmoja ile Yesu alifanya wakati ule mama alipopatikana anafanya usharati. Wewe ungefanya nini? Peacemakers. Peacemakers. You are representing Jesus. Na hapo mbele yako sheria iko wazi, inasema ukipatikana utapigwa na mawe na ufe. It needs somebody who is saved. Mwenye amejazwa na Roho Mtakatifu alete amani. Akasema kama hujatenda wewe uwe utangulie kumwekelea mawe. Akaendelea kuchora chini, hakuna mtu alibaki, hakuna watu walipigana. Na hiyo nguvu inataka Roho Mtakatifu. Wakati utatafuta amani, unapotengeneza amani, Mungu atakujaza na Roho Mtakatifu. Chochote utanena katikati ya watu wenye wanapigana, Mungu mwenyewe atakutia nguvu. Bwana asifiwe. If the spirit is good, what comes out is good. Bwana asifiwe. If your intention is good to bless people, to make peace, hata Mungu atakutumia amani ipatikane. Jesus was used. Out of those people, hakuna mtu hata moja alibaki hapo. Akamwambia mama, enda na usitende dhambi tena. So whenever you make peace, you are bringing people to Christ. Bwana asifiwe. Unaleta wokovu, na hilo ndiyo jukumu letu. Peace. Kama unataka amani, make sure you make it. Peace is not avoiding conflict. Na jambo moja mzee aliongea na nitatilia mkazo. Aliongea na akasema, ili kutengeneza amani it comes with cost. Bwana asifiwe. Lazima ulipie gharama. Kama ni kunyenyekea, nyenyekea. Yesu alinyenyekea mpaka mbele ya baba yake, akasema mimi nitaenda duniani niokoe binadamu, nitakufa msalabani watu waokoke. Kwa nini wewe hutaki kunyenyekea amani ipatikane na wewe pia upate amani? Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa? It comes with cost, not pride. Sio kupiga kifua. Unapotaka amani, lipa gharama. Bwana asifiwe. Kanisa, lipa gharama. Kwa ajili ya hiyo nyumba, lipa gharama. Kwa ajili ya hiyo kazi, lipa gharama. Gilbert, pay for it. If you don't want to pay and you want peace, how will you get it? This year we are praying as a church so that we get peace, so that we walk peacefully, we sleep peacefully, but we don't want to pay for it. How will you get it? Mtasema pastor ametudanganya. Hii mwaka nilikuwa natarajia amani.
Amesema hivi, is the year of harvest, hata kazi yangu imeisha. Pastor is not wrong. It's you. You don't want to pay the cost. You just want to sit and receive peace, but you don't want to make peace. So this church today, I'm praying for you that let us be peacemakers. Blessed are the peacemakers. Heri wapatanishi ndio watabarikiwa mwaka huu na amani. Kama unatafuta amani, kama unatafuta amani, pay the cost, pay the cost. Kuna characteristics of peacemakers. They reconcile people to God. Yesu alileta ule mama karibu mpaka wokovu imeonekana. Mwishowe akasema usitende dhambi tena. Bwana asifiwe. Ule mama Msamaria alikutana naye katika ile karibu na kwa ile kisima. Yesu alimuongelesha akasema, Wayahudi hakuna haja, we don't share water. Bwana asifiwe. Hii maji ni yetu. Wakati Yesu alileta upatanishi, mama alisema nimekutana na mtu sijawahi kutana naye, ameniambia jambo ile, hata mimi nimekuja kuwatangazia. Ile maji ukikunywa, hey, you will find peace. Hakuenda kwa bwana ingine mpaka Yesu akamwambia, I know you have the fourth one ama the fifth one, but what I'm giving you today church is what will give you peace. Bwana asifiwe. Kama unataka amani kwa njia yote, mahali pa kazi, mahali pa biashara, kanisani, tengeneza hiyo amani kwanza, gharamia, pay the only cost. Bwana asifiwe. Nyenyekea mpaka ukikanyagwa mguu bado unanyenyekea. Kuna mahali Yesu alisema, how many times shall we forgive our brothers? Mara 7, mara 70. Akipiga huku, leta pande hii, agonge, agonge, agonge. Bwana asifiwe. Itawezekana. Jambo la pili ni humbleness. Humble yourself. Nyenyekea. This year tuwe watu nyenyekevu. Bwana asifiwe. Tukitembea hapa nje, somebody who has peace ni mtu nyenyekevu. Kuna siku mtu aligonga gari yangu nyuma na makosa ilikuwa yake. Nikatoka hivi ili tujuane, nikamwambia asante ndugu, sina mengi lakini makosa sio yangu, makosa ni yako, lakini nimekusamehe. Akasema asante ndugu yangu. Alikuwa mtu wa Somalia. Asante brother, asante. Nikasema imetosha. Tukawachana, akaenda. Kumbe aliandika namba ya gari yangu, akaandika, nikampatia namba. Baadaye akanipigia, akapatia bibi yake, bibi yake akanipigia, tumeshukuru sana, tulituma kijana na gari na hajazoea gari na alifanya makosa, Mungu akubariki. I was in peace. Badala ya kuenda kwa polisi kuripoti, I'm wasting time, I'm not at peace. Just humble yourself. Iishe hapo, iishe, uende zako. Wangapi wananielewa? Wacha iishe. Mtu amevunja kikombe yako, just say thank you. God will provide another day. Those are the characters of those who are looking for peace this year. They humble themselves. They reconcile with people. The third one, the last one. They are courageous. They are encourage people. Bwana asifiwe. They don't run away. Ah, tutaongea, tutaongea, tutakaa chini. Don't even call me. Don't call me. Do you know who I am? Peleka gari kwa barabara ndio utajua. Gabriel angekuwa hapa angewaeleza. Kuna watu ukigonga wamama wengine, let me call my husband.
Bwana asifiwe. Let me call my husband. Do you know who I am? Do you know this car? Prado. Umegonga Prado. Hey, utajua hii Kenya sio yako. Bwana asifiwe. They are courageous. They tell you, brother, just be careful on the road. Bwana asifiwe. Mama, ulinikosea, lakini tumalizane hapa. Mungu akubariki. Nikiwa muhuni, kuna mama alitoa nguo zangu kwa line akaweka chini. Yeye ndiye alitengeneza line. Sasa mimi nikaona tumebarikiwa na line. Asubuhi akiamka nimepata nguo zangu hapo. Nilizipata kwa matope. Akaita, come out uone what this stupid man amefanya. I said, let's talk. Let's talk. The talking is, how much did it cost you to buy a line? Kamba. By then ilikuwa shilingi 5. Nikamwambia, we need peace in this plot. Peace. Tulale kama ninajua niko na jirani, nikiwa na shida ataniokoa. Badala ya tuvurugane. Kama kamba inaweza leta shida, let us pay for it. I'll pay. Na bwanake akasema, ndugu, usilipe. Mama amefanya mbaya. Let us be peacemakers. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ishara ya mwenye anataka amani mwaka huu ni wenye wanaweza inua wenzao. Kama imani yake iko chini, ni mtu wa fitina, encourage them, uwainue wafike kiwango yako, ndiposa utapata amani. Ukiwaacha wawe arrogant, we pia utakosa hiyo amani. Bwana asifiwe. Nataka tuombe, tusimame kwa miguu zetu. Kuna gharama, kuna gharama this year. Na sitaki utoke hapa bila kujua kama unabadilika kuanzia siku ya leo. Kuna gharama utalipa hapo nje. If you are seeking for peace this year, watu hawatakuelewa. Watu hawatakuelewa. You'll be misunderstood because you are seeking peace. Watu watasema amerudi hapa tena. Hii ni crocodile tears. Wangapi wameshasikia hiyo? Hii ni crocodile tears. And you are genuine. You'll be misunderstood. Ilifika wakati moja, Zacchaeus, the short man, he wanted peace. Wokovu ilifika. Like today, we want God to turn around our life so that we have peace in our houses, peace with our families, peace wherever we are working. A man called Zacchaeus, he said, kama kuna mtu nimemkosea, nitamlipa mara nne. I'll pay 4 times. There is a cost which comes with it. Kama utaamua nikitoka hapa nataka amani katika maisha yangu, watu hawatakuelewa. Hawakuelewa Yesu, hawakuelewa Zacchaeus. Wakasema anadanganya, huyu Yesu anatembea na watosha ushuru. Hawakuelewa Yesu. Yesu alikuwa anatafuta amani. Zacchaeus alisema, no, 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 I'll pay. Kama kuna mtu alikukosea, Zakayo aliwakosea, aliwatoza zaidi, akasema nitalipa hiyo gharama. Can you imagine Ruto coming and saying, forgive me for the SHA, I'll pay you 4 times what you have been paying for 2 years. Watu watasema hii ni wakati wa campaign. He is joking. Bwana asifiwe. It's time for campaign. He's coming back again. Na hustler. Zakayo aliponena na mwishowe Yesu akaona ndani ya moyo. I said peace starts from the heart. Na Yesu akasema, this man is also a grandson to Ibrahim. Our father Ibrahim is also a father to this man. He is worthy to receive what he wants. Today you are here. If you want peace, it comes with a price. You have to pay for it. Na Yesu mwenyewe alisema, they will be called sons of God. If you want peace, make peace, you will be called sons of God. I want to pray for you. We want to pray together so that we be called sons of God. As I conclude, Matthew called believers beyond passive religion into active reconciliation. I say peace. No justice, no peace. Lazima Zakayo alipe ili justice ionekane. Wewe pia mahali umesimama ndani ya roho yako, tafakari mahali umekosea mtu, mahali ulisahau kutengeneza amani. Kama ungetengeneza amani, amani ingeendelea. Kama kuna vile unapanga uvuruge mtu, wachana nayo. Hii injili ni yako, wachana nayo. I'm warning you. Kama kuna vile unapanga, hebu nipatie hiyo namba niongee na yeye, nimuoneshe mimi ni nani. Wachana na hiyo namba, tafuta amani upate amani, au sio? Au sio, matokeo hautaamini. Mimi ndio nimetabiri, hutaamini matokeo. Kama kuna watu unapanga, hey, Jesus, thank you for the spirit. Thank you. Give your people peace. Give them peace when they reconcile. Give them peace when they pay the price. When they humble themselves. When they become courageous. Lift up your hands. Baba, katika jina la Yesu, tazama hiyo mioyo yenye imegeuka kutafuta uso wako kupitia kutafuta amani. Wanapotafuta amani, umesema heri wale ambao Jehova wanatafuta amani, wataitwa wana wa Mungu. Kama kuna mmoja hapa Jehova katika hii ibada na ameelewa neno yako, amesikia na imeguza roho yake, atakapoweka nguvu kidogo ya kutafuta amani, Mungu mtie nguvu, amani ipatikane, afurahie maishani mwake milele na milele. Amani kuanzia siku ya leo. Bariki nyumba yake, bariki kazi yake, bariki na afya nzuri, apate kuona ile wokovu inaweza tenda katika maisha yake, akiitwa wana wa Mungu, wakiitwa wana wa Mungu. Jehova, tenda miujiza katika hiyo uhusiano, katika hiyo makao, katika hiyo mahali pa kazi. Tenda miujiza, leta amani, watu wako wafurahie amani mwaka huu, na ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Mahali uliko katika hiyo hali ya maombi, dada yetu Sheila na dada yetu Joyce amesema inawezekana watasafiri. Inua tu mkono, wafunikwe na damu ya Yesu Kristo. Nena jambo. Wakati Jonathan na Daudi walinena jambo, ilichukua muda, lakini chenye imeongelewa kiroho, Mungu lazima aingie katikati na atende jambo. Wakati Jonathan alisema Daudi si Ilichukua muda wakati Daudi alichaguliwa. Daudi akasema kuna mtu katika zinaa ya Sauli amebaki, nimtendee wema vile tuliagana na Jonathan. Hata leo tukinena safari njema, Mungu atatenda. Inua tu mkono wako kiroho, tuombe kwa ajili yao. Nilitoka safarini, nimejua changamoto lenye liko barabarani, nimeona ajali mbalimbali, lakini kama sio Mungu adui zetu wangetumeza tukiwa hai. Kwa hivyo ninajua tena ninaongea, ninaposema tuwaombee ili Mungu akatende jambo. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya barabara, ukawachagulie dereva, tengeneza barabara, chagulia gari, wasafiri chini ya ulinzi wako. Tutakapoonana tena, wakirudi wakiwa sawa.